Upadre ni wito, upadre ni zawadi. Hakamatwi tu mtu au kijana huko mtaani na kupelekwa kanisani, bwana twende tukakupe upadre. Upadre ni wito, upadre ni zawadi. Kama tulivyosikia somo la kwanza, Nabii Yeremia jinsi alivyoitwa na Mwenyezi Mungu, kwamba alimteua tangu akiwa tumboni mwa mama yake, akamwita. Kwa hiyo anampa zawadi hiyo ya wito. Ndugu yetu Mwenyasi ameitwa na Mwenyezi Mungu, ametayarishwa kwa muda wa kutosha, na leo hii anapewa daraja takatifu la upadre. Wakati wa mahojiano hapa ya mwanzo kabisa hapa, nilipoombwa nimpe daraja la upadre, basi bidi niulize kuhakikisha kwamba kweli anastahili. Basi mkurugenzi amejibu kwamba anastahili. Hilo jibu sio kwamba amelitungua tu kiurahisi rahisi. Huyu shemasi wetu alikaa seminarini miaka mingi kweli kweli, akichunguzwa, akijifunza na kuelekezwa. Siku chache kabla kwanza amekaa mwaka mzima wa uchungaji katika matayarisho na kuchunguzwa zaidi, lakini pia wiki tatu kama hivi zilizopita kulikuwa na matangazo kwamba Shemasi Joseph Mwenyasi anatarajiwa kupata daraja la upadre. Je, kuna mwenye kizuizi? Limetangazwa majuma matatu mpaka jana ndio nimempa. Shemasi aliomba, kisheria anatakiwa aombe kimaandishi kupewa daraja la upadre. Alishaomba muda mrefu, lakini nilikuwa sijampa jibu mpaka jana. Nilikuwa nasubiri kama kuna kizuizi chochote, lakini mpaka asubuhi ya leo hakukuwa na kizuizi chochote. Kwa hiyo anastahili kupewa daraja takatifu la upadre. Hivi kwa nini msimpigie makofi?